Habari, mimi naitwa Mjumba Burudani D3 dada nyuma ya kamera ni Dul Santu, mtaalamu anahakikisha nang'aa kama ambavyo kila siku umekuwa ukiniona hapa. Asante kwa ambao umeendelea kufuatilia BIN K TV na burudani nyingi ambazo umeendelea kuzifuatilia hapa. Bwana, kama kawaida yetu sisi lengo letu ni kuletea burudani ili wewe uenjoy na wewe ufurahi. Nipo na dereva mkongwe. Ni bonge moja la jina ambalo linaendelea kupata umaarufu mkubwa sana mitandaoni huko na likiendelea kutrend kutokana na interview tofauti tofauti ambazo amezifanya akizungumzia namna ambavyo amekuwa akifanya kazi yake ya udereva. Ni dereva ambaye off mic nilipiga naye story akaniambia anasafirisha, anaendesha magari mpaka Kongo, sehemu tofauti tofauti za Afrika. Mzee wangu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwema shehe.
Kwema mzima?
Mzima tushukuru bwana.
Hongera, umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa sana hususan na wa Tanzania kutokana na interview zako nyingi ambazo umezifanya.
Ni kweli na ni miongoni kwa madereva ambao wote ambao wamefanya kazi kwenda nje. Wajua kuna madereva wa loko na kuna madereva wa transit. Hata wao wanaojiita wakuu wa madereva wengi sana wanapiga loko.
Wanapiga ndani hapa.
Wanapiga ndani ya nchi, na ndio maana hawajui matatizo ya nje ya nchi. Mpaka wanatoa lawama, oh, wewe unatangaza mnakula maandazi nyinyi huko. Sijui nini. Nikamwambia wewe labda dereva mkuu wa madereva unakula maandazi au huli maandazi, lakini unaendesha taxi.
Sawa, mimi nataka nifahamu kwanza kazi hii wewe ulianza ukiwa na umri gani na ilikuwaje mpaka ukafika hapa ulipo?
Umeniuliza kitu bora sana mdogo wangu. Eh bana, hii kazi mimi nimeianza nikiwa mdogo sana. Wajua mimi sikusoma kwa sababu ya kazi ya udereva. Sijui umenielewa? Mimi sikusoma kwa sababu ya kazi ya udereva. Nimeifanya kazi ya udereva kwa muda mwingi sana kushinda hao wanaojiita wakuu wa madereva Tanzania. Wote hawanikuti mimi.
Almost miaka mingapi?
Mimi miaka karibuni 35.
Miaka 35 ndani ya udereva.
Mimi niko ndani ya udereva. Ninaufahamu udereva very well, very important, na ninaujua overhauling line na kiti ndani na nje.
Safari zako haswa zilikuwa za kwenda wapi na wapi? Kwa sababu umesema kuna madereva roko, kuna transit yao, ndio vitu gani hivyo?
Hapo umeongea pazuri sana. Mimi safari zangu sana transit. Nilikuwa nakwenda Kongo, nakwenda Rwanda, nakwenda Burundi, nakwenda Uganda, nakwenda Zimbabwe, nakwenda Malawi, nakwenda Msumbiji.
Kote huko.
Kote nimefika mimi. Nimekwenda Mombasa, nimekwenda Malindi, nimekwenda Garissa, nimekwenda Mpeketoni, boda ya Somalia hiyo ninayokueleza. Nimekwenda Mokowe, nimefika mpaka Lamu. Kwa kazi hii ya udereva tu. Ni kazi nzuri ukipata pahala pazuri. Ni kazi mbaya ukipata pahala pabaya.
Kuna moja kati ya interview yako nilisikia pale Wasafi ulisema kwamba kuna mlima uliwahi kuupandaga huo, sijui ni mlima gani, sikumbuki vizuri, lakini ni mlima ambao ni mgumu sana kwa madereva wengi wanashindwa kupanda, ukizingua tu unajikuta upo chini. Nipe experience yako, vitu kama hivi barabarani huko unakutana na changamoto gani kubwa, lakini pia milima kama hii waga nyie kwenu unakuwa na ugumu kiasi gani kama madereva wa Kongo?
Kuna milima ambayo huwezi ukapandisha roli mchana.
Kwa nini?
Inapandisha temperature gauge. Kutokana na mchana jua kali, temperature gauge inakuwa juu. Umenielewa? Yaani milima mingine inatakiwa upande usiku, over Chiweta Malawi, over Sarga Nairobi, over Mayumayu Nairobi. Umenielewa? Tukichukua na hii K9 ya Ngala Burundi, umenielewa? Nikikupeleka na Bugarama. Umenipata bwana? Bugarama unaijua iko wapi?
Hapana.
Iko Burundi kwenda Bujumbura. Bujumbura unaiona nyota, ila ni taa zinawaka katika mji kwa sababu uko chini. Ile Bujumbura iko chini. Umenielewa? Wewe uko juu. Umenipata bwana? Kuna Kamembe, sio Kariakoo, iko Goma, Kongo ya Bukavu, ambako sasa hivi M23 ndio wanakopigana.
Sio mchezo hiyo.
Oh, baba we, utembee na ugali wako na pia unaweza ukapokonywa na nyani. Ule ugali pia unaweza ukapokonywa na nyani. Nyani anangaka kushinda bondia wa Bongo. Baba, mimi wala sikufichi. Nimefika kote huko. Na ndio maana nakwambia katika mtu ambaye anakutana na suluba za nchi hamna kama dereva. Ama dereva wakuu sijui anasema mimi dereva mkuu wa umoja wa madereva. Wewe waendesha taxi utasema dereva mkuu wa umoja wa madereva wewe? Tembea na lori ndiyo utajijua kwamba wewe uko katika umoja wa madereva Tanzania. Utembei na lori ukaona matatizo ya barabara, ukaona madereva wanakula nini. Dereva anaomba maandazi. Toka lini dereva akaomba maandazi? Hapa Bongo kuna siku uliambiwa wanaomba maandazi.
Sasa Sawa, dereva mkongwe, inaonekana kazi yako unaipenda na namna ambavyo unakuwa unaongea hapa ni kwamba kitu ambacho unakifanya kipo moyoni. Mmekuwa na sifa ni Leonardo ni mchekeshaji huyu. Aliwahi kusema kwamba kuna comedy zake ambazo anachekesha. Anasema madereva ambao wanasafisha wanaendesha maroli wanakuwa na watoto wengi. Unaona watoto wangapi? Na wanasema kwamba nyie mkifika huko mnazalisha mbegu na watoto wangapi?
Ni kweli. Unajua nini?
Na ni kweli hivyo?
Ni hiyo imo. Hiyo imo. Unajua dereva siku zote mke wa nyumbani akimuona mumewe ni dereva anamuona kama spare tire. Umenielewa? Kwa unakuta dereva hapati pongezi nyumbani, enda pata pongezi njiani. Yaani mke wa njiani anakuwa mkarimu kulikoni huyu wa nyumbani uliyezaa naye watoto wote. Au vipi? Kwa hiyo kama unafarijiwa njiani, kwa nini usineemeshe njia?
Kwa ukifarijiwa njiani unaneemesha njia.
Unaneemesha njia.
Ndio unajikuta na watoto 60.
Unajikuta na watoto 60, una watoto 40 na wote copyright kushinda nyumbani.
Fanana kweli na wewe.
Wanafanana na wewe ile mbaya, na kwenye msiba wanalia ile mbaya, ila hujawaandika milasi.
Kwa sifa hiyo kwani wenyewe kumbe ni kitu cha kawaida tu.
Ni jambo la kawaida kwa dereva. Unajua dereva ni mchuja nafaka. Mimi najua nafaka hii nzuri. Unajua dereva anachuja. Kila ninavyoendesha naangalia mwanamke mzuri yupo. Huyu hapa, huyu hapa hanifai. Unaacha. Huyu hapa. Unaweza ukachukua mwanamke bomba ile mbaya na ukaenda ukapokonywa njiani. Yashatokea hayo.
Yashakutokea.
Chukua mwanamke ukifika Tunduma ukimwomba, ukimtuma kanunue vocha harudi.
No.
Na 5,000 kenda nayo.
Sawa, umefanya interview nyingi sana dereva mkongwe, umepita kwenye media tofauti tofauti. Umekuwa star sasa. Yaani sasa hivi ni miongoni mwa watu ambao wanafahamika na kujulikana na kupata umaarufu mkubwa sana. Na kuona sasa hivi na wachekeshaji unatengeneza nao content. Umeamua rasmi kuingia kwenye comedy, ipoje kwako?
Comrade naiona ni nzuri kwangu, kidogo imenipunzisha nafsi.
Kwa maana gani?
Kwa maana nini? Haina tochi.
Askari nini eh?
Haina askari wala nini. Alafu hata askari mwenyewe anacheka akiona comrade yangu. Kwa hiyo naona nafurahisha watu wote.
Kwa hiyo comedy imekuvutia tangu zamani au baada ya kuwa maarufu umeamua uingie kwenye comedy?
Imenivutia tangu zamani, ila kilichotangulia ni udereva kwa sababu nilikaa gereji sana. Unajua ukikaa gereji sana unakuwa kama tindo.
Okay.
Unakuwa kama tindo, uchagui cha kufungua, bolti, nati, umenielewa, wheel nati nafungua. Kwa hiyo nilikuwa kama tindo, lakini baadaye nashukuru Mungu.
Sawa, nani comedy ambaye anakuvutia kufanya naye kazi, kina Mkojani, kina Clamvevo, wakina Kicheche, nani ambaye unatamani kufanya naye kazi siku moja? Ronaldo sio comedian.
Ronaldo bana namzimia sana yule dogo.
Sasa Ronaldo sio comedian bwana.
Mkojani pia mzuri.
Mkojani unamwongeleaje?
Mkojani ni mwenzangu sana. Mambo anayoyatoa Mkojani nadhani kapungukiwa kidogo sana katika mambo ya magari hayumo. Lakini mambo mengi anayoyatoa mimi yananivutia sana.
Unapenda zile comedy ambazo anatengeneza?
Na ndugu yangu Mtanga.
Ah, Mtanga.
Mtanga bwana.
Raha ukiona comedy zake zile.
Na Bambo nikimwangalia do navutiwa sana, Tena wakubali sana.
Unavutiwa sana. Au sio? Sawa, tumalize na hili. Dereva mkongwe wapo wanaosema kwamba ukifahamika na kuwa star basi unakuwa kama chawa wa sehemu fulani. Hapa nazungumzia Doto Magari, Mwijaku pamoja na Baba Levo wamekuwa wakipata umaarufu mkubwa sana kupitia zile namna ya kumsifia mtu. Kwako hujawahi kufikiria kufanya kitu kama kile, labda ukutana na mtu msifie nini mradi naye?
Mi ni chawa labda Baba Levo.
Wewe?
Baba Levo? Chawa wake.
Wewe chawa Baba Levo.
Tena nalikubali hilo swala.
Ah, wewe ni chawa rasmi wa Baba Levo.
Na Baba Levo, mwanangu Mondi, mwanangu Mbosso. Hawa nawazimia.
Umeisha.
Hawa mimi ni chawa wao kweli.
Au sio?
Tena sikai kwenye shati. Nakaa mpaka kwenye pindo la kiunoni.
Unaambia nini shabiki yako ambaye anakutazama?
Naambia shabiki wangu unaonitazama tuendelee hivi hivi. Hivi hivi tukubaliane lakini. Au vipi? Mimi ni chawa Baba Levo, Mondi, Simba Dangote, na Mbosso. Mimi nawakubali sana.
Anaitwa Dereva Mkongwe, mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3. Asante, endelea kufuatilia burudani.